Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, nisiwe asiyekuwa na fadhila. Mheshimiwa Waziri, nakushukuru sana kwa ujenzi wa masoko ya kimkakati ya Kyerwa, Mrongo, lakini pia Esther Matiko ameomba pia niongelee soko lake Lemagwa. Sio kwamba yamekamilika, hapana, hayajakamilika, lakini kuna ujenzi unaendelea. Kwa hiyo naomba ni reserve pia hizi shukrani mpaka yale masoko yakikamilika yakaanza kutumika. Hizo shukrani nitazileta rasmi kwa niaba ya wananchi wa Kyerwa na Tarime kama alivyosema, alivyoniongezea Mheshimiwa Esther. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasikitika sana kwamba bajeti ya kilimo imekuwa haitoki yote. Tunakuja hapa tunafurahia sana, tunasherekea sana, tunachekelea sana, lakini fedha haziendi kwa wakati. Unaweza ukawaza mtu afanye maajabu, atafanya maajabu gani kama fedha haijaenda kwa wakati? Kwa hiyo nitoe wito na niongeze kupaza sauti. Naomba turudi kwenye commitment yetu za Malabo Protocol kwamba 10% ya bajeti itengwe kwa ajili ya kilimo, sio kutengwa tu, itengwe na ipeleke kwa ajili ya kilimo. Hivi vilio vyote mnavyovisikia wabunge wanavitoa hapa vya kuhusu wakulima wetu kutumia jembe la mkono linaweza kufikia mwisho. Hakuna fahari ya mtu kutumia jembe la mkono. Hakuna utajiri kwenye kutumia jembe la mkono. Sisi tumelelewa, tumekuwa wazazi wetu wanatumia majembe ya mkono, mpaka leo bado ni maskini, lakini ni watu ambao wanafanya kazi kwa bidii, wanajituma sana. Lakini utaongeza tija gani kama ni jembe moja moja? Yaani unahesabu jembe moja moja. Kwa hiyo kwa siku kama ni jembe 1000 imeishia hapo. Kwa hiyo kama tunataka tulete mabadiliko kwa 61%, umeeleza 61% ya Watanzania wameajiriwa kwenye kilimo. Kama tunataka kuempower the 61% ambao ni majority, ni lazima tuboreshe kilimo kwa kumechanize agriculture. Ni lazima tuweke fedha za kutosha kwa ajili ya kuwaboost uchumi wao. Vinginevyo itakuwa ni mark time tu, na ndio maana tunaona mabadiliko hayaonekani kwa sababu ya wakulima wetu wengi bado ni maskini. Mimi kama mtu wa Kyerwa nikisimama hapa cha kuongelea ni kahawa tu. Kahawa kwetu ni uchumi, kahawa kwetu ni maisha, kahawa ndo kila kitu. Nilikuja bungeni hapa, nakumbuka kipindi fulani Mheshimiwa Asonga akiwa waziri, nikaeleza umuhimu wa kutumia minada katika kununua kahawa. Lakini nilitoa mifano nikisaiti hata mikoa kadha wa kadha ambao ununuzi wao au uuzaji wao wa kahawa ni minada. Wengi sana walipinga bila kuelewa nilikuwa nasema nini. Nashukuru sana Bashe na serikali iliyoko ilielewa mantiki ya kwa nini tunapaswa kutumia minada. Leo tunavyotumia ushindani wa kiminada, at least kuna unafuu wa bei tumeuona. Na walienda mbali zaidi, waliokuwa kwenye vyama vya ushirika waliokutana na mimi wananitambia kwamba Anatropia ukishinda uchaguzi hautatoboa, kwa sababu tu nilisema ninataka minada na KDCU waunde kampuni na wao washindane na wanunuzi wengine, na hiki ndo kinafanyika na wakulima wetu wanafurahi sana. Sasa sijui hofu yao ilikuwa ni nini, kama leo kwenye soko ni win-win situation. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba nikwambie kitu kingine, pengine unakijua hawa ukijui. Kahawa zinazopita kwenye minada pengine ni robo kuliko nyingine zote ambazo zingii kwenye minada. Sijajua ni kwa kiwango gani utasaidia kudhibiti hiyo, lakini namna pekee ya kuwasaidia watu wa Kyerwa na mikoa inayozalisha kahawa, Kagera na maeneo mengine, ni kuhakikisha kila kahawa inayozalishwa inapita kwenye mnada na wanaonunua kwenye minada wanalipa kwa wakati. Kwa sababu shida tulionayo, wananchi wanaanza kuwaza kwamba tukuepeshe kahawa ili tuweze kupata hela kwa haraka, kitu ambacho kinawadidimiza. Mheshimiwa Waziri, tafadhali tusitengeneze na tusikubaliane na macartels ambao wanahakikisha kwamba watu hawauzi kahawa zao kwenye mnada. Lakini ninyi serikali mtazijuaje hizi tani? Leo unaeleza kwamba uzalishaji wa kahawa umepanda kutoka tani 58,000 mpaka 81,000, utajuaje kama hazipiti kwenye minada? Kwa hiyo ili tuweze kupata correct record, ili tuweze kupata the right revenue, ili hata halmashauri zetu zikusanye sesi, ni lazima tupambane kahawa zetu zote zipite kwenye mnada. Full stop. Lakini kitu kingine kabla sijaenda mbali zaidi. Leo ninavyoongelea Kyerwa kuna wizi mkubwa wa kahawa. Watu wanavuna kahawa mbichi wasiokuwa waaminifu, Wanavuna kahawa mbichi, wanavuna mashambani usiku kucha, wanawaibia wakulima maskini ya Mungu. Mtu amejiandaa zaidi ya miezi 8 anasubiri kahawa, kahawa hazijaiva zimeshavunwa na watu wasiokuwa waaminifu. Unadhani wanauza wapi? Hawa mtu ana hata mti mmoja wa kahawa, ana shamba, ana mche, lakini anaenda kuuza kahawa. Ni kwa nini tusiamini kwamba wafanyabiashara wanawashawishi watu wasiokuwa waaminifu kuvuna kahawa? Ninachotaka kusema hapa ni lazima kila kahawa inayonunuliwa iwe na source. Wewe kama ni mkulima umeleta kahawa, utuambie umezivuna wapi. Hiyo ndo namna pekee ya kuzuia wizi unaoendelea leo. Ninavyoongea babangu wa miaka 80 plus amelazimika kutafuta watu wa kulinda kahawa zake, na kama hawezi kuafford kulinda kahawa, anapaswa kujikongoja naye akalinde kahawa. Do you think that is fair? Sio kweli. Ni lazima utaratibu utengenezwe, tuwe na source, umevuna wapi kahawa unazotaka kuuza. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumekuwa kwa muda mrefu na habari ya butura. Ni kwa nini mnadhani watu wanauza butura? Ni kwa sababu hawana fedha ya kujikimu kipindi chote wanasubiri kahawa ziive. Leo Mheshimiwa Waziri, ni ukuongezea sifa, tumezindua benki ya ushirika. Kazi ya benki ya ushirika iwe ni benki ya washirika kweli ya wananchi, waweze kunufaika na benki yao, kwa maana waweze kukopa. Tulegeze masharti, wasibehave kama commercial banks ambao wao kuweza kukopesha mkulima ni story nyingine. Benki leo tulionayo ya ushirika iweze kukopesha wakulima wadogo wadogo kwa dhamana hata ya miti yao ya kahawa, kwa sababu wanajulikana, wafungue benki account, mashamba yanajulikana. Hiyo ndio namna pekee ya kuzuia wao kuuza kahawa kabla ya wakati, lakini ndio suluhisho ya wao kufanyeje kura butura. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, hii benki iwepo kwa ajili yao, isiwe tu ni cosmetic kama benki zilivyo nyingine. Swali jingine au hoja nyingine ni kwa kiwango gani tumeweza kutapu potential ya kahawa. Nikiwa nazunguka, nimepata fursa kuzunguka zaje kuendelea kuwa maskini, tumezungukwa na rasilimali kubwa kama kahawa. Hivi ni kweli sisi kahawa yetu kitu pekee kinachofanya ni kuweza kunywa na kula? Nikagoogle, lakini pia nimeona kuna matumizi mbalimbali ya kahawa duniani, na huko jimboni nimekuwa nikiwaambia kusema leo ninyi ni maskini, lakini mmelalia uchumi mkubwa sana. Nikaona kahawa inafanya vitu kadha wa kadha, ukiachana na kunywa, kahawa bado inaweza kutengeneza kiungo, kahawa bado ni mbolea, kahawa inaweza kutengeneza keki, kahawa inaweza kufanya vitu kama cosmetics. Nyie wote tunajua kuna scrub ambazo leo kwenye mtandao Google, scrub ya kahawa ni moja kati ya scrub very expensive. Sio hiyo tu, waheshimiwa bunge ambao mmefanikiwa kusafiri na Ethiopian Airways, kuna kinywaji ambacho ni kizuri sana kinaitwa Bottega, kiko kwenye ladha tofauti tofauti. Hizo ni products zimetengenezwa na kahawa. Wao pia wana Amarula, they have their own brand, wanaita Amarula Coffee Drink. Sio hizo tu, ziko nyingi tu mheshimiwa, nitakutumia uone. Hivi tunawezaje ku add value kwenye kahawa yetu tukaondoa sisi kama wakulima wa mikoa ya kahawa tunachokiwaza ni kahawa zikiwa tayari, sisi tunakula, tunakausha tunakula kidogo, lakini baadaye tunawaza kuexport. Ni kwa kiwango gani tunaweza kuji squeeze tuka attract wawekezaji waka add value kwenye kahawa, tukaondoka leo kuwa market driven, tukawa watu ambao tunaweza ku add value na tukafaidika na kahawa yetu. Hayo ndio nitaka nieleze. Kingine Mheshimiwa Waziri, Kyerwa bado ina potential kubwa sana. Zao letu haliwezi kuwa kahawa tu. Sisi nyie wote mnajua mkoa wa Kagera ni ndizi, lakini kwa kiwango gani tumefaidika na ndizi? Niliwahi kueleza hapa bungeni, nilifanikiwa kwenda nchi fulani Ulaya, nimekuta kuna ndizi ziko imported kutoka nchi jirani ya kwetu sisi. Sasa sisi kwa kiwango gani tunaweza tukacapitalize katika hizi ndizi tunazozilima? Na mind you, sisi hatulimi kwa tija. Ukienda kwenye shamba letu huko Kagera hatulimi tena kwa tija. Migomba kwanza ni haina kiwango kizuri kwa sababu tulikuwa na changamoto ya mnyauko kama ilivyo kahawa. Mazao yamekuwa ni kama ni kilimo cha zamani, tunahitaji kilimo cha kisasa cha migomba ili tuweze kuadd tija na kuexport. Lakini sio hiyo tu, vanilla. Sisi eneo letu au mkoa wetu wa Kagera una attract vanilla. Nadhani Mheshimiwa Waziri unajua kesi ya vanilla. Wakulima walishawishika kulima vanilla, wakapambana kupata masoko. Ulieleza kwamba amefungua kiwanda, sijui kwa kiwango gani umeweza kuwasaidia ili waweze kuuza hayo mazao yao, lakini bado sisi eneo letu linaweza kuzalisha alizeti. Kwa hiyo hayo naweza kueleza kwamba Bado tuna potential ya kusaidia mkoa wa Kagera, bado tuna potential ya kuwafikia wakulima wetu ili waweze kunufaika na zao la kahawa, lakini advantage ya eneo husika. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, hizi kahawa zimekuwa zikiwanyanyasa wananchi. Narudia Mheshimiwa Bashe, nimekwambia mara nyingi sana kwamba ikifika msimu wa kahawa, pamoja na wao kuwa na wiziwizi mdogo mdogo, kumekuwa lakini pia na kunyanyasa wananchi kwa sababu eti wanavusha kahawa kwenda Uganda. Ukweli ni kwamba kama bei yetu ni nzuri kama ilivyokuwa 5,000, 6,000, 7,000, anavusha Uganda ili iweje? Soko letu likiwa zuri, wakulima wetu wakalipwa kwa wakati, hakuna atakayevusha kahawa. Lakini hivi vyote vikikosa, utegemee kwamba watu by nature watatafuta faida, tutayaona hayo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumradhi. Nimeona umeandika kwenye kishikwambi kwamba tutajenga kituo cha umahiri wa maendeleo ya kahawa jijini Dodoma, inaitwa The Coffee Center of Excellence. Hivi what, where, when? Dodoma na kahawa wapi na wapi? Naomba mkansel hiyo mipango yenu. Hii Center of Excellence sio lazima iletwe Kyerwa au kokote Kagera, lakini ipelekwe kwenye mikoa ambayo ina reflect uchumi unaotokea kwenye hilo eneo. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.